Ujenzi wa ghala A la kuhifadhia mazao halmashauri ya mji Masasi limewekwa na Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge na waziri wa viwanda na biashara, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2026.
Agasti 10, 2026, kutoka mkoani Mtwara, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Judith Kapinga amefanya ziara kikazi katika mkoa huo, ambapo akiwapo katika halmashauri ya mji wa Masasi alipata nafasi ya kukagua na kuweka jiwe la msingi katika ghala la kuhifadhi mazao lililopo katika kata ya Mtandi ndani ya halmashauri ya mji wa Masasi. Na wakati wa hotuba yake ametoa pongezi kwenda kwa mkurugenzi, injinia pamoja na management nzima ya halmashauri hiyo kwa kuweza kubuni mradi na kuutekeleza kwa ufanisi, kibainisha kuwa mradi huo utaleta tija kubwa katika shughuli za kuongeza pato la wananchi na taifa kwa ujumla. Mimi naitwa Blenga, karibu tukatazame kile ambacho kimejiri katika uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa ghala la kuhifadhia mazao ndani ya halmashauri ya mji wa Masasi.
Mradi huu ulianza kutekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ambapo shilingi milioni 418,623,613 na senti 95 zimetumika. Mheshimiwa Waziri, halmashauri ilipokea fedha mwezi Aprili 2026 kiasi cha shilingi milioni 850 kutoka serikali kuu kwa ajili ya umaliziaji ujenzi. Hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 7 2026, mradi umeshatumia shilingi milioni 818,623,613 na senti 95, zikiwemo shilingi milioni 400 za kutoka serikali kuu. Mradi huu ulitarajia kukamilika tarehe 25 mwezi wa 5 2026. Hata hivyo, fundi anayejenga ameomba kuongezewa muda wa utekelezaji ambapo mradi unatarajiwa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 9 2026 ili kuanza kutoa huduma msimu wa korosho wa mwaka 2026/27.
Tumefika kuangalia mradi huu mzuri sana ambao unatekelezwa na halmashauri yetu ya Masasi TC. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana. Nimpongeze sana mkurugenzi, niwapongeze sana waheshimiwa madiwani mkiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, lakini nimpongeze pia mbunge wenu Mheshimiwa Akwilapo. Tunapokuwa na halmashauri ambazo zinabuni miradi na kuitekeleza kwa ufanisi, kwa kweli inaleta tija kubwa sana katika shughuli za serikali. Kwa hiyo nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze injinia ambaye ametueleza mradi huu vizuri sana, niwapongeze wote katika halmashauri hii kwa kujiongeza na kuona umuhimu wa kubuni na kutekeleza miradi. Na mlianza kwa fedha zenu za own source, baadaye serikali kuu ikawapa fedha. Kwa hiyo mlikuwa mna uthubutu mkaanza, na sasa mradi unatekelezeka vizuri sana, umefikia 90%. Tuwapongeze sana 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 sana. Nasema hivyo kwa sababu mkoa wa Mtwara ni mkoa wa kilimo. Kilimo ndo kinaongoza uchumi katika mkoa huu. Kwa hiyo hatutaki kurudia kule tulikotoka kwamba mazao yakiwa mengi unashindwa sehemu za kuhifadhi, unaanza kutafuta hata sehemu nyingine ambazo hazikidhi taratibu za uhifadhi wa mazao. Kwa hiyo tukiendelea kuwekeza sisi kama serikali, lakini vile vile kupitia WRB tunaendelea kuwasisitiza sana sekta binafsi kuendelea kuwekeza kwenye mnyororo mzima wa uhifadhi wa mazao, kwa sababu ndiyo tija ya ubora inapopatikana. Unapotoka shambani, komponenti muhimu sana katika ubora ni uhifadhi. Kwa hiyo tukiwa tuna maghala ambayo yana kiwango kizuri, basi inaleta tija sana katika uchumi mzima wa kilimo ambao tunao. Kwa hiyo nirudie kusema tunawapongeza sana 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 kwa mradi huu, na msiishie hapa. Amesema hapa mwenyekiti wa chama vizuri sana. Endeleeni kubuni miradi hii kwa ajili ya tija ya halmashauri yenu katika kuongeza mapato, lakini vile vile kuwasaidia wananchi katika shughuli zao za kiuchumi. Baada ya pongezi hizo, niseme mambo machache. La kwanza, fedha ambazo zinatekeleza miradi hii ambayo inatekelezwa na halmashauri sio hapa tu, ni fedha za serikali. Kwa hiyo waga kuna ile kasumba ambayo miradi ikiwa inatengenezwa kwa fedha za serikali, basi Kunakuwa kama kuna kulegea fulani hivi kwenye kuisimamia miradi hiyo ili iweze kuleta tija. Ndugu zangu, swala la kukamilika miradi kwa wakati halina mbadala. Ni lazima tujenge utamaduni wa kuhakikisha miradi inakamilika kwa muda ambao umepangwa.